Na jambo nimesema nije nalo leo kwa ajili ya ushauri kwa wachezaji wetu wa nyumbani hapa.
Eh. Mm.
The Job, kuna hatua akifikia Job au Msheri au bwa mdogo Shomari Kibwana, lazima uhitaji msaada. Na ni msaada lazima, wenyewe wanasema unaweza ukawa wewe umewabeba wakina Shomari, lakini kuna level na sasa labda mfano sasa kuna level labda Shomari anataka atoke sasa kutoka hapa aende sehemu nyingine, lazima utafute msaada ambao kwa watu wenye maarifa zaidi yako wewe, ili aweze kupiga hatua zaidi.
Yeah, sure, ni kweli. Ni kweli.
Mfano tumeona kwa Mbwana Samatta wakati anataka kutoka Genk
Kwenda Villa.
kwenda Villa, ibidi anasaini mkataba na kampuni nyingine ambayo ina uwezo wa kumtoa pale Genk na kumleta pale, kumpeleka pale Aston Villa, na akafanikiwa.
Mm.
Lakini mwanzo alivyokuwa alibaki na watu wake wale wale, hakuweza kumove,
Mm.
Yeah, vitu vina levels.
ilikuwa ni ngumu, kuna levels sema mzuri.
Mm.
Sasa wachezaji wetu wengi wana ndoto za kucheza mpira Ulaya. Mfano kama mdogo wangu Simon Happy God Msuva ana ndoto kubwa sana, lakini ndoto zake kuna sehemu anashindwa kuzigundua wapi apite.
Msuva.
Hapa alipofikia Msuva sasa, kutoka hapa kwenda anapotaka kwenda, lazima awe na watu wenye maarifa zaidi. Hapa hapahitaji ushikaji, hapa
Mm.
anapotaka yeye kupiga kumove, ushikaji, ujamaa, wala kwamba alinisaidia.
Eh, eh, hamna.
Unajua kuna ile jamaa alinisaidia huyu, ukiweka hiyo au ndugu yangu huyu, huwezi kumove, lazima utateleza.
Mm. Mm. Mm.
Na ndicho Msuva kinachomwangusha. Unajua lazima uzungumze ukweli, kwa sababu nimefanya mazungumzo na mawakala kama watatu, mnashangaa huyu mtu kaongea na vipi wa mawakala. Mawakala watatu, kwa sababu kuna madili mengi kwangu mimi alipita kwa Simon Happy God Msuva, kwa sababu walikuwa kuna ugumu wa kumpata Msuva, ikabidi mimi nikaambiwa bwana, nikawa haina shida, dakika 0 tu.
Mm.
Kweli nikawezesha, wakaweza kumpata kirahisi. Mara kwanza kupata ofa kutoka Qatar, Doha, lakini kutokana na hayo ninayokuambia ikashindikana.
Mm. Eh.
Hayo ninayokuambia ya uongozi ikashindikana.
Eh, ndio, ndio.
Pia hao jamaa kukata tamaa, kwa sababu unajua kuna unajua Msuva akishaonesha na mawakala sasa hivi Msuva yani hataki kumpeleka kwenye trial tena, wanataka kumpeleka kwenye naniliu moja kwa moja kwenye yes, no doubt.
Mm. Eh, moja kwa moja, yes.
Mara pili mkuja hii baada ya kusimama hapa na klabu yake, tukuja ofa mbili kutoka Belarus, timu ambazo nikutajia timu ambazo kushiriki Europa League na Champions League ni vitu vya kawaida hizo timu.
Mm. Mm.
Bate Borisov au Dynamo Minsk.
Kuna timu moja inaitwa Sui hizo timu zimwambia huko kutoka huko Belarus huko. Ilikuwa ni moja
Nishawahi kusikia kuhusu Qarabag.
asante sana. Ilikuwa ni moja kwa moja. No naniliu.
Hamna cha trial hapo.
No trial. Belarus.
Unaingia moja kwa moja, unaenda kusaini tu mkataba.
Usema mzuri. Na mpaka ZaNdaaaniKabisa ilikuwa jamaa ibidi watoe mshahara wa euro 10,000. Lakini mshahara wa euro 10,000 ilikuwa ni humo ndani kuna signing fee. Yani euro 7,000 inakuwa ni hela yake ambayo ya mshahara, euro 3,000 ni signing fee yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa unalipa kila mwezi.
Mm.
Unalipwa hivyo, yani kwa euro 10,000 takriban. Kwa hiyo mpaka labda mfano signing fee yako labda sangine labda wanakuambia labda euro 70,000 au euro 100,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utalipa mpaka itapoisha ile.
Eh,
Na nilikuwa nampa mkataba kama miaka miwili au mitatu. Lakini walichokitaka wao kuthibitisha kama yeye na klabu yake kuna barua ya kuvunja nini mkataba.
wamemalizana mkataba.
Sasa hapo ndio watu walikuwa wameweka mbele yake, ndio wanaweza wamemfanya mpaka leo hii aweze kufikia hatua hii ya kutokuwa na klabu. Na kwa mpira wenye malengo na kwa age ya Msuva, ukikubali tu mwili ukadigai kidogo tu, ukienda sehemu zingine unaanza upya.
Unaanza upya, yes.
You know, hivi tunaelewa vizuri. Kwa hiyo nikasema kuna elimu hapa takia tuambie wachezaji wetu. Kuna sehemu acha udugu, acha urafiki, acha nini, fanya, angalia manufaa, kwa sababu huyo ndugu yako atamsaidia wewe kutajirika.
Mm.
Si lengo nisaidie mimi, si ndio? Sasa mimi hii sehemu siwezi kuifanya tena, si ndio? Nitoe kwanza, weka mtu anayeweza, au mwache abakie, afu mweke mtu mwingine ambaye anayeweza. Shema mzuri, ili wewe unufaike. Ukinufaika, huyu ambaye alikuwa msaada kwako, ndugu yako, nani yako, naye atapata tu, si ndio? Leo hii sisi tungangania mimi ni manager, RJ ya manager, Santos sio nani. Angefika hapa Diamond, kaangalia Sio taaluma yao. Hawezi. Leo mimi natangaza hapa kwa sababu wale watu wamembeba, wameruka naye, kapata mafanikio, kafungua vitu vingi. Leo hii tunazungumza, hatuzungumzi hapa. Hatupigi mtee. Hatupigi mtee. Sitopige mtee. Tena mtee wa maana.
Momo.
Kwa hiyo lazima tutumie maarifa. Sio kila sehemu kuna mtu anastahili kukaa. Kuna sehemu zingine wape watu wenye taaluma zao. Ndio maana nikasema Samatta kutoka Kongo kwenda Genk, kulikuwa kuna wakala wa Kikongomani ambaye alisaidizana na wakala nani msimamizi wake alikuwa nani yule? Alikuwa nani msimamizi wake? Kasongo, si ndio? Walisaidizana na yule wakala kutoka Kongomani wakampeleka Genk. Kutoka Genk kuja Aston Villa. Ile
Ile ikawa move nyingine pia ambaye
wale watu wake wale walikuwa hawezi kumtoa pale kwa sababu uwezo wao ni kutoka Kongo mpaka kufika Belgium. Kutoka Belgium kwenda Aston Villa walikuwa hawezi, ikabidi amove sasa aje na watu wapya ambao amesaini leo tu, baada ya wiki moja tu akamwambia twende zetu Aston Villa.
ilikuwa ni mchongo mwingine ule na
Pia akamtoa Aston Villa akampeleka na leo Fenerbahce. Hiyo vizuri. Kwa hiyo lazima kila mtu kwa job hiyo vitu chukua, nakupa mimi nitakufa kaa navyo hivyo vitu.
Mimi nafahamu na ndio maana.
Yes. Sasa Msuva hicho ndicho kinachomwangusha.
Momo.
Watu walikopo nao hawawezi kumfikisha mbali. Namwambia kama ndugu yangu awe makini, angalie, kwa sababu watu washazungumza nao sana. Kuna vikwazo vingi anaviweka. Katika kuna sehemu job ukifika utakie vikwazo. Tafuta nafasi. Yaani kuna sehemu hata kama unajua sana kutoka sehemu fulani kuna sehemu fulani, usiweke vikwazo, tafuta nafasi. Baada ya nafasi ndiyo vikwazo vifanyaje? Vifuate.
Momo.
Sports Arena.